Nilisema mimi, nilisema nini? Sisi hatushindwi. Limekuwa halikuwa, limeonekana halikuonekanwa. Kwa nukta moja tumewashinda. Alhamdulillah wa ala barakatillah. Wanafunzi walioko hapa, wakubwa na wadogo, walimu mlioko hapa, wakubwa na wadogo, nasaha yangu kubwa ni tuzidi kusoma kila leo. Mtu yoyote anayesema sasa mimi nimekuwa shekhe, basi hakikisha siku hiyo atakuwa mjinga. Tena usome katika vitabu, tena usome kwa wenye elimu. Mimi nakumbuka Lamu, udogoni mwetu tulikuwa kuna wanazuoni hawasomeshi madarasa, lakini wamepakata elimu. Basi wazee wetu pamoja na kuwa wamejaa kiilmu, walikuwa wakituambia nendeni kwa fulani mukasome, nendeni na kwa fulani mukasome. Kwa hivyo mbali ya kuwa twasoma madrasa, lakini pengine tulikuwa tuna madarasa ya majumbani kwa mashehe kama 7 8 hivi kila siku. Lakini siku yoyote utakapokumfanya Google ndio shekhe wako, ndipo siku ambapo kwamba yatakufika yali waliofikwa. Kuna atiktokiyuna, shuyukhu TikTok, kuna wale wanaoitwa shuyukhu YouTube, alyutubiyuna. Wale ndio wanapokuja kusimama mbele za watu wanaathirika. Watu wengi waona hadithi dhaifu, hata wamewapandikiza watu fikra ya kuwa hadithi dhaifu hiyo ya kutiwa debeni tu, pipa la taka. Lakini maskini hawajui ya kuwa hadithi dhaifu zina sehemu zake za kutumika. Katika masala ya aqida, aqida ina usul, ina na furu. Katika usulu na aqida wako wanazuoni wengi hawataki ila hadithi ambayo ni mutawatir, wanakubali hadithi sahihi katika furu, kwa sababu yaqini yote iko katika tawatur, kwa sababu ile ni qat'iyyu dilala. Ushahidi wote una aina mbili, qat'iyyu dilala na dhanniyu dilala. Ya kwanza. Kisha katika masala ya thubut kuna qat'iyyu thubut na dhanniyu dalala. Hadithi yaweza kuwa ni qat'iyyu thubut, Lakini ikawa haina qat'iyu dalala. Kwa hivyo itakuwa ni qat'iyu thubut dhanniyu dilala, wal aksu sahih. Lakini haya huwezi kuyafahamu mpaka uwe ni msomi. Naweza kusema kitu watu wengi watashangaa. Kuna hadithi sahihi laisa alaiha al-amal. Kuna hadithi sahihi kabisa, masahaba na tabiina na wanazuoni hawakutumia. Mmeelewa jamani? Masala ya kina kirefu hayo, lakini tuje tu Imamu Dar al-Hijra. Imamu Dar al-Hijra, hata hadithi ikiwa sahihi, ikiwa inapingana na amalu ahli al-Madina, alikuwa akitanguliza amalu ahli al-Madina kuliko hadithi sahihi. Haya ni masala ya kiilmu. Wale wanaokwenda kusoma hadithi sahih na dhaif, hadithi ikiwa dhaifu haitumiki, hao bado hawajasoma. Leo hapa tumesikia alhadithu munkar tumika kule, hiyo munkar ni nini? Ni chafu chafu ya kutiwa kwenye pipa. Jamanini, ndio hiyo yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, yani wakataza machafu, waona kila kilima almunkar ni kichafu. Mimi nawaambia sio lazima hadithi awepo mtu dhaifu ndio iwe alhadithu almunkar. Yaweza kuwa hadithi ile sanadi yake kutoka kwanza mpaka mwisho watu wote ni thuqat, na hadithi ile ikawa ni alhadithu munkar. Lakini haya huwezi kuyapata mpaka usome, upige magoti kwa mashehe, ndio utapata siri ya hizi ilmu. Kwa hivyo mimi nahimiza sana watu wasome. Sisi tulipokuwa wadogo madrasa, moja katika mipangilio tulikuwa tumejiwekea, kila mmoja ahifadhi vilma 10 ambapo kwamba havijui kila siku. Sasa tulikuwa ni grupu ya watu 7, kila mmoja aleta vilma vyake 10. Kwa siku moja tulikuwa tukipata vilma vipya vingapi? Kwa mwezi vilma 2100. Hii ni nidhamu watoto waweza kujiwekea wenyewe, hata kama vilma viwili viwili hawavijui, viletwe pale, kama mmoja avijua avieleze vile anavyovijua, ambapo kwamba havijui wende wakafungue kamusi. Haya, tuangalieni vilma hivi viwili vitatu hatuvijui, maana yake ni nini? Na hili tulifundishwa ni Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Al-Habib Hassan bin Ahmad Al-Badawi. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya kusoma wala hatusemi masala ya mawahabi peke yake. Nafikiri ndugu zangu wa Orma wajua kulikuwa na mjadala, nafikiri kipao Baina ya wale watu wa Kristo, na wakaja wakaanza kutia tashwishi kwa Waislamu maneno ya Qur'an, au sio jamani? Kuna watu wakumbuka tukio kama hilo hapa lililotokea zamani. Leo kuna mtu anakuja kukwambia, atakuuliza haya, sema bwana, aqimi salata, utafsiri vipi? Simamisha swala, eh? Au sio? Atakuja mtu atakuambia Qur'ani yawaamrisha nyinyi kusimamisha, sio kuendeleza. Sijui tumeelewana? Ukishindana kuchukua mpaka kwa shehe wako, bwana, hebu nifasirie aqimi salata, simamisha swala. Umesikia? Hapo elimu aondoka. Kweli Kiswahili hatujui tofauti ya iqafi na iqama, sio? Wajua yote ni nini? Lakini ile iqama sala ni kusimamisha ile nguzo ukaiweka sawa. Iqama ina maana ya kitu kimekwenda jongo ukiweke sawa. Tumeelewana eh? Haya ni masala ambayo kwamba ni lazima tuyajue. Tukipambana na mawimbi kama haya tuwe tuko tayari. Sisi tulisema ala barakatillah, na Mwenyezi Mungu akatutilia kabuli kwa hilo neno ala barakatillah. Mjadala ulikuwa mrefu kiasi, lakini ni
Baraka.
moja tu. Ile moja Mungu akaitia baraka, jamaa wakadangana, wakatatana. Kwa hivyo nafikiri mliona jamaa walipoingia vile walivyojipanua panua. Mwisho wa kwisha tuliona sijui madebe mangapi ya maji yaliyonywewa hapa. Kwa hivyo tusomeni, tusomeni. Kuna yule mmoja aljahil, bighadhi nadhar kumwangalia ni nani au nani, vile alivyokuwa akipenda elimu, akipita mpaka barabarani akiona karatasi imetupa, yuenda kuifungua, pengine nitapata hikma hapa. Watu wakunja kunja karatasi watupa, basi pia na ni bahari, lakini alikuwa akienda akitizama ile karatasi, pengine nitapata hikma katika hii karatasi ambayo kwamba mimi sina. Fanyeni bidii, tusomeni, na sidhani tena si kwa miaka hii
Wapi hiyo? Spika.
watu watakuwa wako tayari kupambana na sisi. Nilisema mimi, nilisema nini? Sisi hatushindwi. Limekuwa halikuwa, limeonekana halikuonekanwa. Kwa nukta moja tumewashinda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.